Asante Mwenyezi Mungu, mechi imemalizika, Yanga tumeshinda goli moja, goli la Starboy Allan Okello, goli moja zuri kweli kweli, goli tamu, goli ambalo unaweza kwenda benki ukapata mkopo kupitia goli la Allan Okello. Hata kama unadaiwa kodi ukamwonyesha lile goli baba mwenye nyumba, basi utasamehewa kodi ya miezi 5. Huyo ndo Starboy Allan Okello, mchezaji ambaye ana kiwango bora kweli kweli. Yanga tumeshinda goli moja, kigoli kimoja, mitoto ya nguruwe 100. Kigoli kimoja amepigwa KMC, baba mwenye nyumba wetu. Ila sisi Yanga tuna dhambi, tumemshona baba mwenye nyumba wetu KMC kigoli kimoja. Leo sijui kama tutalala nyumbani. Yaani tumemdunda baba mwenye nyumba wetu KMC kichapo ndoige moja tu ya Starboy Allan Okello. Yanga hivi sasa bado tunaongoza ligi, bado tupo kileleni, na dua zetu mbaya tu ni kuwaombea mikia nyuma washenyentwe au wapoteze mechi au lolote baya liwakute. Yanga bingwa na kombe tunalitaka. Lakini watoto wa Jangwani, kuna kitu ambacho nataka niseme. Huu ni ukweli ambao sisi wote mashabiki wa Yanga tunauona. Wachezaji wa Yanga kuna ugonjwa ambao unawatawala wa kukosa magoli ya wazi. Aurelio Depu anakosa nafasi za wazi, Prince Mpumelelo Dube anakosa nafasi za wazi. Nyinyi wachezaji wa Yanga, tafadhali tunaomba muwe mnazitumia hizo nafasi za wazi, kwa sababu Yanga ni timu ambayo inahitaji matokeo kuliko kitu chochote. Kuna mechi nyingine tumepoteza alama kwa sababu ya kukosa magoli ya wazi. Nakupa picha katika mechi ya Simba na Yanga ambayo tumetoka 2-2. Washambuliaji wetu wangekuwa makini zaidi, basi mkia nyuma tungemtafuna utamu. Na leo pia katika mechi ya KMC wachezaji wa Yanga kipindi cha kwanza wamekosa nafasi za wazi nyingi kweli kweli. Kipindi cha kwanza sisi Yanga tulikuwa na uwezo hata wa kushinda goli 4 au 3. Allan Okello pia alikosa nafasi ya wazi. Prince Mpumelelo Dube, striker, wewe ni striker, una uwezo wa kufunga, una uwezo wa kupiga, piga ua, piga ua. Aurelio Depu una uwezo wa kupiga ukipata nafasi, shuti, lenga target kwenye goli. Prince Dube, eh? Jamani, washambuliaji wa Yanga kwani sijui tuna shida gani? Sijajua washambuliaji wa Yanga wana shida gani, lakini unakuta wachezaji, baadhi ya wachezaji wa Yanga yani zinachezwa pasi ambazo hazina maana yoyote. Guys, sisi mashabiki wa Yanga tunataka wachezaji wetu wawe na roho ngumu, wawe na uhatari golini. Yani mkipata nafasi ya goli piga, bora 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 guys, ua ua. Aurelio Depu una uwezo wa kushuti. Prince Mpumelelo Dube tunayekujua sisi, sio wewe unayekosa kosa magoli ya wazi. Piga kevu, una uwezo wa kumaliza mechi mapema kabisa. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga, kama kuna lijitu lolote limewaloga, basi hilo jitu ni maandazi ya Mama Ashura. Yanga bingwa, tunaongoza ligi bado. Mwenyezi Mungu ibariki Yanga, Mwenyezi Mungu abariki viongozi wa Yanga, Mwenyezi Mungu abariki mashabiki wa Yanga. This is Yanga, daima mbele, nyuma mwiko. Pia nawapa mfano mdogo tu, Simba mkia nyuma ni mnyama ambaye anatembea ameinama. Kwa hiyo Simba akiwa ameinama, sisi Yanga tuko nyuma yake.